Yes, wadau, nawatangazia nyumba inauzwa, ipo Kisemvule, sio mbali na barabara kubwa, Kisemvule Waja Mabati, Kisemvule Waja. Bei shilingi milioni 22, mazungumzo yapo kidogo. Nyumba yetu yapo, ina nafasi kubwa, nafasi kama unavyoona mbele na nafasi kubwa ipo nyuma. Nyumba yetu ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, kuna jiko, public toilet. Nyumba unavyoona nyumba mpya na gypsum. Nyumba kama unavyoiona yapo, ipo Kisemvule Waja, haiko mbali kutoka barabara kubwa, kama nusu kilomita kufika kwenye nyumba. Nyumba yetu yapo na ipo kwenye mtaa mzuri kama unavyoona hao majirani. Hao ndio majirani zetu kama mnavyoona. Nyumba yetu yapo, bei shilingi milioni 22, ipo Kisemvule Waja, bei milioni 22, maongezi yapo kidogo kama unavyoona mjengo wetu wapo. Ngoja tuzunguke sasa. Hapa tunaongea tupo kwa nyuma, kawa lake la choo hapo, choo chake cha nje hicho. Nyumba yetu yapo kama unavyoiona wadau, choo chetu chapo cha nje na mnazi kama unataka kula nazi, nazi za kutosha tu. Nyumba yetu ina nafasi kubwa kama mnavyoona wadau, bei milioni 22, mazungumzo yapo kidogo. Kisemvule Waja Mabati, maarufu misikiti. Kama unavyoona nyumba hapo hiyo. Nyumba ni mpya, ina vyumba vitatu, ina sitting room na jiko, chumba kimoja master, choo cha public, eneo kubwa kama unavyoona. Kama mpenzi wa kula nazi, nazi hizi hapo za kutosha. Nyuma kuna mnazi hapa na umezaa. Hapa tupo sebleni ukumbini kama mnavyoona wadau, nyumba ya single board imepigwa nini, kwa fresh kama mnavyoona, ishaskimiwa nyumba nzima imesikimiwa.
Jumanne lazima tuweze kuwalinda hawa jamii tuwalinda hawa watoto sana, lakini pia tunatakiwa tutafute takwimu sahihi kuhusiana na matatizo haya, itasaidia sana, lakini pia tushawishi serikali iweze kuchukulia pia wale wote ambao.
Hapa ni sitting room kwetu kama mnavyoona, nyumba imepigwa gypsum vizuri. Ndugu wadau, kama mnavyoona wenyewe, karibuni sana kuja kucheki nyumba. Huku tupo ubavuni kama mnavyoona mjengo wetu hapo. Nyumba yetu ina nafasi kubwa sana wadau, hii sio ya kukosa, changamkia uje kuiwahi faster. Nafasi kubwa tu,